Okay, this afternoon we are going to deal or look on how to build a good character. How to build a good character. These are some of the things that many take them lightly without knowing that character, a good character, is a part of Christian theology or Christian life. This building of character, we are going to look on some quite deeper things, how man is created, and even how he can build a good character. Because sometimes we think it hard, or many are doing it in the wrong way, and yet they have power in themselves to build a good character. Sawa sawa. The great majority have no design at all on their life or in this table of life of how to build their character. They just drift aimlessly, not realizing what a disjointed and sorry, and what a disjointed, unsightly, and useless habitation they are putting together till old age is upon them or death stare them in the face, and they also read the writing on the wall. Wengi, they were born in this world, na wengi watatoka hii dunia bila hata kujua walikuja hii dunia kwa sababu gani, without knowing why they came here, because either of ignorance, and some even don't know. They don't even want to know. So this failure, we are going to look at them in a different way. God willing, we can understand ourselves. One thing we should know, that life means a great opportunity. Now, this opportunity, people fail to take advantage. Because once you are born in this world, you must know that is an opportunity you are given by God in this world of time to build your character in order to fit the next world or the kingdom of God which is coming. Is an opportunity. Many, why do we say it's an opportunity? Because if you ask yourself, how come after so many seeds that you are selected and you became a man or a woman? That is an opportunity. That is a gift of life. That's what man should know. But that itself is a gift of life. And that gift of, yani gift of life, it is an opportunity you are given so that you may prepare yourself for a better life. This is an opportunity. Ni kama uende uandikwe pahali kazi, uambiwe sasa, unajua you are one of the people that you have selected. Ujue sasa this is an opportunity you are given to prove yourself worthy of this work.
Naye life iko namna hiyo. It's an opportunity ambaye umepatiwa na Mungu. Sawa sawa. Why do we say it is an opportunity? It is because in every person or each and everyone is endowed with intelligence, or it means a great opportunity, and with what infinite possibility every individual intelligence is endowed by God or nature, handicapped in the building of character by personal effort only by his own ignorance or indifference. That is an opportunity, meaning God, the infinite intelligence, that is God, has given you everything to become somebody in the future world only due to your ignorance, to man's ignorance, he handicapped himself. Yeye mwenyewe ndio anafanya nini? Yeye mwenyewe ndio anajifunga. Sijui kama tunaelewana. That means the intelligent God ambaye ni Mungu has given you an opportunity, and this opportunity can only be handicapped by yourself through your own ignorance. Ni kama vile nimesema, umeandikwa kazi, unaambiwa kwa sababu umeandikwa kazi, bidii yako ndio itafanya ufanye nini? Upate madaraka, eh? And you become somebody in this company. That's what people are told. Ni bidii ya nani? Ni bidii yako. Na sasa hapa, hata hapa nje, sorry, even in the kingdom of God, it is just like that. We were not created just to come in this world, enjoy ourselves, and then come out with nothing. But that's the way man has become. He doesn't know why he is in this world. He doesn't know even why he has this opportunity. Why God has given him this opportunity. Many are ignorant. But for those who want to be children of God, God is always calling upon them, and God is with them, because it is He who has called you in this world, and He has made you a person or a human being and given you this opportunity. So, no one, neither God, the devil, angel, nor man can do the work for us, nor in spite of us. Sijui nitarudia hapo. No one, neither God, devil, angel, nor man can do the work for us, nor in spite of us. Why? Ni kwa sababu God has done everything for you. God has done everything for you. How? God has endowed you with all the power that you need. All the power that you need. So, you don't need God now to do it for you. You don't need the devil to do it for you. You don't need the man to do it for you. It is you to do. Why? Unajua, when it comes to salvation, if you understand some of these things, man is very ignorant. And I want you to look at this way. Angalia mtoto mdogo. Mtoto akizaliwa, nani huwanga anatembea? Ni Mungu ama ni yeye?
Wakati anafika kutembea? Si ni yeye?
Yeah.
Yeye mwenyewe ndio anang'eng'ana, anasimama, anajishikilia kwa meza mpaka anafanya nini?
Anaanza kusonga.
Mpaka anaanza kutembea. Anafika pahali ingine, anaanza kuongea, hata kana kwamba maneno mengine hataongea vile iko, lakini it is himself. The power of doing what you want to do haitatoka kwa mama, haitatoka kwa baba, haitatoka kwa Mungu dakika hiyo, haitatoka to no one. It is his own power. Why is this power? It is in himself.
In himself.
In himself. That power is in himself. Iko ndani yake. The only thing that is needed is to exercise that power. Nothing else. Another example, look at the seed of maize or wheat. That seed has all what it takes. It has everything in itself. Ni kweli? It is a seed ukiangalia hivi. But that seed, when you put it in the right place, it has all the power to become a big plant and even to come even to the point of giving fruits to be eaten. Where does that power come from? It is in that seed.
That seed.
So that's the way we are. Hivyo hivyo ndivyo tu tuko. You are not going to be somebody because of anybody. It is you. That power is in you. So, in every case, we do it ourselves or allow it to do itself. While in each and every case, we must accept the result and bear the consequences. In every case, we allow that power to do it and to itself. We allow it. Or to do it, and we allow it to do itself, or we do it ourselves. Meaning, there is a power. And that power in you, it will always come to be something. And the thing is, either we are going to allow that power to do itself according to itself, or we are going to control that power to do it according to ourselves. Tunaelewana? Lakini the power is there? Is there. Remember, we want to see how a man can build a good character. Sawa. So this is the responsibility attached to individual intelligence. The meaning of soul or selfhood. That is, when we say that this power is going to grow into ourselves, and because it is a power, and this power is in everything. When we come to animal, the animal, it has a soul. It will be just the type of animal. If it is a cow, it is going to be a cow. And that cow, whatever character of that cow, it will be the whole of its life. Kama ni ng'ombe itakuwa nini? Itakuwa ng'ombe. And you don't need to teach that ng'ombe. There is a character in that ng'ombe, in that cow. And it will be like that. Because that power of becoming cow, it is in that cow, in that seed of the cow. When you come to the plant, likewise, no matter which, if it is maize, it is going to be maize. When we come to man, It is going to be man. And man, the difference between man and animal is only one thing. Man is an intelligence creature. Man is an intelligence creature. You see now, and being an intelligent creature, it means since there is a power in this man, and this power, it must exert itself, which means when man is growing, becoming somebody, there is what we call intelligence, which is growing together with that man, because man is an intelligent creature. There's that intelligence together with which is going to grow with that man, because that is the nature of man. And that intelligence is going to be controlled by what we see. What we see with our own eyes and what's around us. Yale yanatuzunguka. Our intelligence is going to be controlled by that. Sawa? So, the price we must pay for the opportunity to become real men and women, there is a price that we have to pay. Because we have seen that this power that is in man, it can just be a power by its own itself according to the will of God. And again, it is going to be a power, this power in us is going to be controlled by ourselves. You get the point? That power is going to be controlled by ourselves. Or there is that ideal power which can go in accordance with the will of God. But that one, because we fell, now we are going to have a power, but this power in us, it's going to be controlled by ourselves because we are foreign creature. By nature, we cannot automatically do in accordance with the will of God. What we are going to be is going to be is a power in us, but now it's going to be controlled by our environment. What surrounds us? Nini inatuzunguka? Yule mtu amezaliwa Amerika, kuna yale anaona macho yake. Yule mtu amezaliwa Kenya, Uganda, every person is going to build a character based on what he sees with his own eyes. Yale anaona, yale anasikia, hiyo ndio itashape yeye. So that power in him is going to be governed by what we see and what we hear. Sawa? So, the price we must pay for the opportunity to become real men and women, factors in the world work, centers of power in the upward evolution of mankind with the reward of real zest in the life and enthusiasm throughout the journey. Kwa hivyo ni kumaanisha yale tutaona, factors in the world, centers of works in the upward evolution of mankind, everything ndio ita control sisi, na hiyo ndio itamaanisha sisi tutakuwa watu wa aina gani. Sawa sawa? So, as you have seen, life thus means, first and foremost, a great opportunity, and success or failure is determined by the way we utilize our capacities and possibilities. We have seen it is an opportunity tumepatiwa na Mungu. Our success or failure, it depend on the capacity how we are going to improve that power. That is where our success or failure itategemea vile sisi we are going to use that power. Manake we can use it for good or for the worse.
So we may do this in such a way as continually to increase our resources, ennoble our ideas, increase our zest in life, and construct a character rounded, complete, and noble, appreciated by men, approved by divinity, and giving contentment and satisfaction to ourselves. Kwa hivyo ni kumaanisha that capacity we can build ourselves to be good men, noble in the world, good in business, good in all those who are around us, also good in divinity. All those opportunities are there. You can build yourself to be a very good businessman. You can build yourself to be a very good scientist. You have all the opportunity. Because the opportunity here tumeona the capacity zile tumepatiwa, vile tutazitumia ndio itamaanisha sisi wewe utakuwa nani in this world. Which means it is an opportunity umepatiwa and there's no limit. Hakuna limit. If you want to be whatever you want to be, God has given you that. If you want to be somebody in divinity, that is the kingdom of God, you still have capacity. As we are going to see, you still have capacity. Hakuna pahali tunaweza kusema sasa mimi I'm handicapped. Hakuna. God is good. And as you know, He has given Himself to us. He is a gift to man in all ways. Sawa? In that sense, we may conclude that the strong and normal man or woman is the one who can do the right thing at the right time and place and in the right manner. Yule mama ama baba ni yule anaweza fanya mambo yote the right thing, yani kila kitu in the right way, na ifanye vile ile wakati inatakikana, na ifanye kwa njia ile inatakikana. Huyo ndio mtu ambaye amesimama katika hii dunia kwa ile njia inatakikana. Sitarudia. The strong and the noble man or woman is the one who can do the right thing at the right time and place and in the right way. Kwa hivyo unaweza fanya mambo in the right time, lakini uwe umeifanya in the wrong way. Sinaona? Kwa hivyo you have everything. Wengi ni wenye wanafanya mambo mengi sana, lakini they don't do it in the right way. So hii mambo matatu lazima yani uwe naye yote. Uifanye in the right thing, yani ufanye the right thing, the right thing at the right time and place and in the right way. Haya mambo ukibalance namna hiyo, sasa wewe you are going in the direction of building a good character. Na that character ndio inaitwa the righteousness of God. You are righteous, right. You are right. Righteousness ni kumaanisha you are right. Ni kwa sababu wewe umejua that to do things, yani all things in the right way. Umejua kuifanya at the right time and at the right place. Haya mambo yote. So when the thing is done, everyone whose opinion is really worthy, anything approves and applaud it. Ikiwa kitu unafanya na hiyo kitu sawa mbele ya watu ama nani, every person will applaud it, na ataona kabisa that thing is right na ni mzuri. Anything which is right, hakuna mtu anaweza kukuaccuse when you are doing the right thing. Hapana, labda awe kipofu ambaye yeye haezi ona yani that wewe ni mtu unajua to choose your time, you are right, the right place and the right way. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha huwezi kuwa wewe Ni mwana wa Mungu ama unajua ukweli, wacha tuchukue hiyo. But ukienda in a certain place, hata pahali watu watakiwi kujua wewe ni nani ama pale yale unafanya, unakuta hapo unataka kujionyesha. You don't know when. Unaweza kuwa hata unajua ukweli, lakini uende ukute watu ignorant, ati sasa hapo unataka kuwahubiria. Is that the right place?
No.
No. Yes, you know it, but you must choose the right place. Pahali unatakiwa yani kufanya hivyo. Huwezi kuwa wewe ni mwalimu na watu wanakugojea labda saa 3 ndio walikuwa wanangojea uwafundishe, lakini wewe unakuja saa 10 na unajua ukweli kabisa. Are you doing it at the right time? No. So haya mambo yote ni balance ya kujua, yani ya kujua how to build your character. Huwezi kuwa wewe you cannot make a promise. Ukiwa una make a promise, watu wanakuwa wanapiga kelele saa yote juu yako. That person hata akikwambia tukutane saa ngapi, yeye he cannot make it. That's not a good character. That's a wrong character. Na huwezi kusema ati mimi niko namna hiyo. Niliwaambia mtu akijaribu kusema mimi niko namna hiyo, that is a sin already. Kuna watu wanajaribu kuwa wanasema ati unajua mimi sijui, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo yote that is, hiyo ni mafundisho sasa shetani anataka kukufundisha, na hiyo inakuwaga uongo. The power to do it was there, whether the opportunity ever came or not. The power to do everything is there. Hivyo ndio binadamu wako. The power to do everything is there, is there. Kwa hivyo wewe kama unajaribu kufanya jambo unaona linakushinda, usijaribu kujipatia excuse. Ujue the power to do it was there. Wewe ulifanya nini? Ulikataa. Wewe ulikataa. Mimi wanga nasema saa hii if I can go back to school ni study, sijui ni kitu gani inaweza anguka. Because nimekuja kuona watu waanguka because of ignorant. You have all the power. You have everything. You have the opportunity. Sijui kama tunaelewana. The teacher yule atakuja kuseti mtihani, it is not for, he is not going to do it from heaven. Ni mambo gani atauliza? Yale tu mmesoma pale. It's only people fail to use their power. They have that opportunity they have. They are given opportunity and they have the power to do everything. So the power to do it was there, whether the opportunity ever came or not. Ask yourself, ile kitu binadamu anataka kufanya yeye mwenyewe, power inatokaga wapi? Ile anafurahia kufanya yake, hata no matter what, hata kana kwamba ni biashara. Hata wakati wa kuamuka, nani wanga anamuamsha? Ni yeye. Ni yeye, haamushwi na mtu mwingine, ni yeye. Because the power is in him. Na kwa sababu anataka kuamuka, anafanya nini? Anaamuka. Na asubuhi na mapema unakutana mnaongana vifua huko nje akienda mbio sana. But when it come labda mambo mengine unakuta hapo pahali, yani pahali hataki, that power anakataa kuitumia. But the power is where? Is there. The power is there. Usidanganye mtu kama ujidanganye useme hakuna. The power is there. It's only you ambaye amekataa kufanya nini? Kuitumia in that opportunity. You have, yani umekataa kuchukua that opportunity to use your power ambaye God has given you. Wengi watalia wakati watu wataulizwa, wewe, why didn't you do this?
There will be no excuse, my dear friends. Hakutakuwa. It is this conscious power, this all-round individual development, this kingship of the soul that engenders real self-respect and rewards all personal effort for self-improvement. It is this conscious power, because that power is there. We are given it by God. It is a kingship in you, in the soul. That power is a king. It's only that you don't allow it. It's a king. And that power, if you use it, it will give you self-respect and rewards all personal effort for self-improvement. That power, ukipatia opportunity nataka, it is going to reward you. It is going to reward all your personal effort. Na usidanganywe na mtu. It is there. It is there. So, life means the opportunity by personal effort to build a character. That's life. Life means the opportunity by personal effort to build such a character, and the real possessor of it will find nothing in the, yani, apart from goodness. Sijui tuna, yani, tunaelewana pale. The life means the opportunity by personal effort. That means we were born in this world. We are given the power by God. We are creature given the power, given intelligence. That is an opportunity we are given. And we have all the power to build our character. So, whom will you blame? We have all the power. Nini ambayo umenyimwa? Hakuna. Ukiangalia mambo na njia zote utaona kabisa kabisa we can be what we want to be in this world. Only we don't exercise our powers. We don't exercise our powers. Sawa? He will be filled with gratitude and never debased by pride or self-conceit. That means wakati umetumia opportunity na umetumia the power vile yani inatakiwa, the only thing ambayo inabaki, it is to be filled with gratitude and thankfulness to God. Hakuna kitu ingine. Na hakuna kitu utakuwa unaona ati ni mbaya. Manake utakuja kuona hala, kumbe mimi kabisa kabisa as a human being Mungu amenipatia opportunity yote na hakuna kitu amenyima. Kwa hivyo mimi I'm crying for nothing. Yeah, mimi nalia kwa sababu gani? Nini hii inanifanya ati nilalamike? Eh? Nini? Nini ambaye hauna? The aim and object are not to gain power over our fellow men and be able to sway and mold them to our wills. We don't need to mold, yani si ati tunataka tupate power ndio tuwe above our fellow men, ndio labda tuwatumie vile tunataka. Hapana. Hiyo uanga only inakuja wakati watu wamekataa ku develop their own character, their own power. They think to raise up in this world using their fellow men. Na hapo ndio shida inakujia wakati watu wameshindwa na kujijua. That's why we have slavery. That's why wewe unataka kutumia nguvu ya nani? Ya yule mwingine. Sijui kama tunaelewana, Eric. Eh? That's why watu wanatumia wengine ndio wapande nini? Ngazi. Anashindwa kujitumia, anataka kutumia wengine. Sasa hapo ndio corruption inaingia. That is self-conceit and pride. Ambaye kama wewe ungejua kutumia your own power, ungekuwa kabisa kabisa wewe ni mtu wa maana sana. Na ungekuwa mtu ambaye kabisa unaheshimika kwa sababu you have all the power to make yourself what you want to be. Sawa sawa. So the man with the kingly power will do his best to increase the opportunity of others. Lakini sio kuwatumia. Christ our Lord said he is the King of kings. Those people who have known or who have learned how to make their character in accordance with the will of God, they are kings. Why?
They have known how to use their power and to the best possible way, kwa njia ile ambaye inafaa. And these people, because they have kingly power, ni kumaanisha the only thing that they can do in this world, it is to increase the opportunity of others. Wajijue, wajue the opportunity. That is how to be somebody with a good character in this world. Ukibuild your character, hautataka kutumia wengine. You shall try to build other people's character. Because sasa wewe umejua the gift of God in yourself. Sawa? So somebody who have known how to use his power, he would rather remain entirely unknown in the transaction, rather the one helped should imagine he had done it all himself, and so to realize that he can do it again. Yule mtu ambaye amko na kingly power na amejua how to use that power to build his character, huyu hata akifanyia mtu mwingine kazi hataki atajulikane ni amefanya. That is the secret of a good character. Because the more you build that character, the good character is always up, you approach the divinity. Wakati una build good character, you are always approaching divinity. And when you are approaching divinity, it's as if now you don't even want people. You feel that because you are one with God, you feel now, even if you do anything good, hata hutaki watu wajue ni wewe umefanya. Hautaki watu wajue ni wewe umefanya. Because you feel that even what you are doing, it is not your power. Manake, it is a gift. Is a gift you have realized. Wakati umejua kabisa you have all the power God has given you. Kitu ya kwanza, wakati umejua kutumia that power, unaanza kurealize, kumbe nilikuwa nafikiri mimi ndio hufanya, kumbe kila kitu nilikuwa naye, hata hiyo power niko naye sio nani? Yaani ni ya nani? Ni ya Mungu. Lakini wakati mtu anakuta ako hajajielewa, akifanya kakazi kidogo anataka alipwe, anaona amefanya kitu kubwa sana. Why? Kwa sababu anafikiria yeye ile nguvu amefanya naye ni ya nani? Ni yake. Sijui kama hapa, I want you to get this sense. Wakati unasema we have all the power to do what we want, ni kumaanisha that power that we have in us, it is not us, it is who? The power of who? Of God. That means God is within us. Nataka hapo mshike vizuri, manake naona hapo kuna pale nimeona kana kwamba mnaweza kosa kushika. That when we were created, there's one thing we need to understand. That God created man with the image of God. That means that image, when you are exactly in the image of God, you have the power of God in you. That's why I'm saying we should know already if we are going to exercise ourselves and in the right way, we have all the power to do it right because God is in us. We have all the power to do it right. If we are exercise that power in the right, yani in the right way, that means the universal mind and our mind become one. Then we are going to be powerful and do things in a most powerful way and build the character which is in line with the will of God. Sasa hapo ndio tunasema huyu mtu akifanya tendo, a build a good character, akifanya mambo hawezi taka hata watu wajue ni yeye amefanya nini, amefanya. Kwa hivyo ni kumaanisha he cannot boast. He cannot boast. Because atajua, yes, mimi I'm a creature, I'm a man created by God, given all power and have everything, but this power is not my power. It is the power of God. It's only that I have known how To do it in the will of God. And that's why I'm doing this. Hivyo lazima tuelewe. That's why I'm doing this. Lakini hapo nataka kusema mtu ajue, yeyote ajue, in every person we have this power and we can do it either for good or for evil. If we do it for good, we are doing it in accordance with the will of God. So we are building our character in accordance with the will of God. If we do it for evil, we are doing it in accordance with darkness. That's the power of darkness. And our character will be that way. So that power is a potent power in each and every person. Sawa? And that's why we are saying where conscious power is real, the applause of men is not the cause nor a source of satisfaction. That means when that power in us is real, that means when we say this power is real, ni kumaanisha you have known you have power. Let me come first to this point ndio watu waelewe. A child ambaye ni mtoto mdogo, yeye he has the power, but it doesn't know that it has the power. Unajua hivyo? That child has power, lakini yeye he is not conscious of that power. Na ndio naona hata yeye ataenda for a long time even to understand the power of his body. Ni kweli? Ataenda tu akae, after some time, yani that child ndio atakuja apate consciousness of the power it has. Even some organs of its body ndio ajue have these organs for this and this purpose. But before that, she has no, or it has no that consciousness at all of that power. So that power is going to grow in it. Yani, there is a consciousness which is going to grow together with it that it has that power. Tunaelewana? So when we come to character building, you will find that we have all the power to be what we want, but we don't know also that we have that power. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Lakini when the conscious power is real, wakati sasa hiyo our conscious imekuwa real na tumejua the power that we have, then unakuja kuona we don't need that applause. Sasa tunasema the real power. Tuongee juu ya mtu ambaye ni mtu wa mwili, maanake mtu wa mwili hata realize this. Sasa hapo sisi tunaongea juu ya divinity, when you grow spiritually, the character of a child of God. Huu mwingine wa mwili wachana na yeye, kwa sababu yeye bado hataelewa. So when conscious power is real, the applause of men is not, yani will not be the cause nor a source of satisfaction. So kwa hiyo ni kumaanisha sisi wakati utakuwa kabisa sasa unaanza kurealize yourself, unaanza kurealize yourself the power in you, that you have a power, spiritual power in you that's going to shape your character. Sasa tofauti yako na mwingine ni kuwa wewe hautataka even applause of men. Yaani wewe sio mtu unataka tu watu waseme unajua yule ako na ah. You don't do anything because of men, because now that power ambayo umeanza kurealize, that consciousness ambayo umeanza kurealize in yourself, it is the power of God, and the power of God has no pride in itself. Yani God in you has no pride, no self consent. It's only humility. Sasa hapo tunakuja kuona mtoto wa Mungu akianza yani kubuild good character, yeye it is not that anataka watu waone. Watu kuona sio satisfaction yake. Yeye hata hataki watu waone, manake yeye ni kumaanisha amekuwa na consciousness yake imemleta to that level, na amejua kabisa kabisa how to be good, whether people wanamuona ama wafanyi nini, hawamuoni.
Yeye ni mtu ambaye amekuwa conscious of that spiritual power in himself na kabisa is that power is a king is ruling in, yani in him. Kwa hivyo yeye hawezi fanya otherwise, hawezi fanya otherwise. Yeye atakaa with that character, ndio ni character ya Mungu. Sawa sawa. So self content and real self satisfaction arise from the knowledge that the lines upon which we are traveling lead forever upward into the light and point towards the radiant splendor of eternal day. So self content and real self satisfaction arise, sorry, real self satisfaction arise from the knowledge. Ni kusema that knowledge, because wewe sasa wakati umeanza kujua real satisfactions ama umeanza kurealize yourself, sasa hapo utakuwa na kitu tunaita the knowledge. Utaanza kupata knowledge of yourself or of that power in you, na this one ndio itakuwa your satisfaction kwa sababu umeanza kujielewa. Let me try a bit to explain that. Inamaanisha hivi: there is what we call knowledge, na knowledge, there is what we call speculative knowledge. Hiyo ni kujua kitu ni kwa sababu unasikia watu wengine wakisema, but there is what we call real knowledge. Real knowledge ni ile wewe mwenyewe, that what you are talking, you are that. But speculative ni kuongea tu kitu ambaye which is outside yourself. That's what we call speculative knowledge. You can say Jesus is Lord. That is speculative knowledge because you don't have that power in you to prove that truly Jesus is your Lord. Sijui kama tunaelewana. Ni kwa sababu unaweza kuta mtu anasema "Jesus is my Lord." Meaning ukisema "Jesus is my Lord" ni kusema you have what we call real character, which is the character of Jesus Christ. And Jesus Christ is the king in you. He is the one who is ruling you. Yeye ndiye anatawala. Ni kumaanisha there is no place in you of pride. Lakini unaweza kuta watu wengine wanasema "Jesus is Lord, I was saved sijui what," lakini dakika kidogo pride imemjaa. Sasa yeye he has the knowledge of Jesus Christ as a speculative knowledge, and that Jesus Christ is not a personal savior. Is not personal. He is not in him. He is not one with Christ, because otherwise kama angekuwa one with Christ, yeye angekuwa anaongea personal experience that truly Jesus is Lord. Ni kusema yeye hawezi fanya otherwise because Christ is the Lord na ndiye anatawala. Hata akijaribu kufanya hivi anashindwa, he cannot. The child of God does not sin. Watu wajui kwa nini inasemekana hivyo. Ni kwa sababu when Christ is your Lord, ni kusema yeye ameingia in the throne na yeye ndiye anatawala. Ni kumaanisha your character is full. Your character is full. You have realized the power of Christ in you. Kama vile a natural man amerealize the power of nature in him. Ati akitaka kufanya hivi, akitaka kwenda kwa shamba anaenda na anajua kabisa kabisa he has a power to do everything. Naye huyu naye ambaye ana build the character of our Lord Jesus Christ ameria, yani kuna yani kurealize that character ni kumaanisha if I want to do the things of God, there is a power, spiritual power in me to do it. Na hiyo ndio tunaita real knowledge, lakini ile ingine ni speculative, na hiyo speculative ndio imejaa na watu. Sawa sawa. Kwa hivyo ndio tunasema so hapa ndio tunasema to build a Christian character or a good character, tumesema it is a character You can be somebody in this world, you can build it by yourself. And now, when you become a Christian, you can also build a Christian character. And this Christian character, sometimes there is a problem ambaye watu wengi hufikiria to become a Christian, we need always to pray. But it has been proved that Satan has known that in Christian theology, if you teach people that they are saved and they are going to heaven, then they stop there. All what they want to say is just testimony. I was saved, I'm going to heaven, blah, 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 whatever. But this person will never, never, never build his character. He'll never build his character. He doesn't know that he has the power in himself. That when you call your, yani, when you say you are in Christ Jesus, and Christ Jesus is your Lord, then you must also believe that you have that power in you to act as Jesus acted, to do as Jesus Christ did. But when you just want to have theology, theories, speculative knowledge, you don't want to believe that you have that power in you to become a true Christian. I don't say that that power comes from you, but God has given you that power. It is in you, lying in you. Ndio nataka mjue. It is in you, lying in you, it's only need your tapping. Christ, he wants us to exercise ourselves. He wants us to exercise that power. Only sisi wanga hatutaki. Tunataka kuomba Mungu, naomba unisaidie niwe hivi. Lakini you don't want to practice to be that way. Nakumbuka ni mzee, unakumbuka nikiambia mzee hapa tunachelewa, anasema hata Mungu alikuwa anajua tutachelewa. Sasa yes, sasa kwa sababu Mungu alikuwa anajua tutachelewa, na kesho tena tukichelewa tutasemaje?
Bado tutasema tu anajua.
Sasa Mungu anafanya nini?
Anajua.
Alafu tukiona sasa tumezidi tutasema nini? Tuombee hilo jambo. Si ndio tunasema? Tuombee hilo jambo. Tunaomba. Lakini tukienda tena unakuta hilo jambo alifanya nini?
Aliishi.
Haliishi. Shida ni Mungu anakataa kutusikia ama shida inakuwa wapi?
Shida ni sisi.
It is us. It is us who are, sisi ndio tunakataa kufanya nini? Kuact. Kwa sababu all power ya kufanya hiyo kazi
Tuko nayo.
tuko naye. All power. Na ndio juzi tulikuwa tunaongea na Mwambui nikamwambia ukienda ukute mti ya matunda hapa, matunda imeiva, uambiwe uje uniombe matunda. Na unaweza nikwambie wewe, si unaona hapo ukipanda hiyo miti unafanya nini?
Unakula matunda.
Unakula matunda. Kila siku ukija nakwambia wewe pandaka tu unakula. Lakini sasa mimi nikija hapo nakuta umekaa pale chini. Unaniambia nini? Nakuomba nipatie matunda. Hala. Na nimekuambia ufanye nini?
Uchukue ukule.
Nikataa kukupatia. Utablame nani?
Utajilaumu wewe mwenyewe.
Manake nitasema huyu sasa nimempatia matunda lakini amefanya nini?
Hataki.
Sasa mimi nanisumbua kwa nini? Sasa wewe shauri yako, ukikataa kula matunda sijakataza wewe. Ukitaka kula matunda panda buti ufanye nini? So that is the way we behave. We want to pray, Mungu ufanye nini? Atupatie.
Ama tusaidie. Ati mimi naona hii dhambi, Mungu naomba unisaidie. Na matunda ya kumaliza hiyo dhambi iko wapi?
Uko nayo.
You have the power ambaye Mungu anataka uact ndio afanye nini? Akumalizie. Lakini unakuta hautaki kuact. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. You don't want to act. You have the power, lakini unataka tu kuomba. Hata ukiomba mwaka moja, if you're not going to act, haitakuja. Because Mungu sasa, wewe unaomba kitu Mungu already amekupatia na amekupatia nguvu, wewe tu unatakiwa ku exercise na wewe hautaki ku exercise. So hapo ndio tunaambiwa it is us to build our character. Sisi ndio tunatakiwa ku build our character. Mungu ametupatia power in Christ Jesus. Watu wa mwili kabisa wanatumia their power maximumly. Mimi nimewambia, for example, mtu wa mwili akitaka kwenda pahali, yani yeye hata haulizi mtu. Hakuna mtu anauliza, anaomba ruhusa. Hata wengine ni kukatazwa, najaribu kukataza, ai wewe hapana, fanya hiyo kazi namna hiyo sana, utaumia. Lakini kuna wengine wanataka kufanya kazi ya hata kabisa, wengine wanafanya kazi mpaka wanataka kujiumiza mwili. They have the power. How come that the power to do good in accordance with the will of God, unakuta hiyo inakosa? Hiyo inakosa kwa sababu gani? Inakosa kwa sababu gani? Does it mean that power is not there? It is there. For example, huyu mtoto tumesema, huyu mtoto mdogo akitaka kutembea, there is one thing that child will do. Ata exercise mpaka kabisa atembee. Hata kama utamshika mikono ni sawa tu, lakini sio wewe umefanya atembee. Wewe tu umejaribu kusupport yeye, lakini yeye ako na nini? Ako na will. Ako na will. It has a power ambayo iko na will, inataka kutembea, na hiyo ndio itafanya atembee, lakini sio wewe. Sio wewe ati utafanya atembee. That is the power ambayo tunasema, that is the way we are. We have the external power ambaye ni mtu wa mwili, ambaye tunaita it is the power of this world, ambaye that power itafanya is a, yani it is natural power ambaye tunapatiwa. Na hii power utakuja kuona mtoto akiwa mdogo, the only things ambaye ana develop, it is a power of nature ya mwili, au kutumia mwili yake. Hiyo tu ndio ana develop. Ana develop, anaanza kupata intelligence, anajua anaweza cheza mpira, anajua anaweza kuruka namna hii. Hiyo mambo yote atajifundisha na kabisa kabisa atakuja kutumia hiyo mwili. At that time there is no child wanga anafikiria mambo spiritual. Iko mbali sana na yeye. Sasa yeye ile kitu atafanya ni kudevelop mwili yake, na ataidevelop kabisa. Na hata ukiwa na mtoto, wakati ataenda awe yeye anacheza netball shule, nani atamwambia acheze? Ni wewe mama ama ni baba? Yeye akianza kucheza football ni yeye. Kuna kitu ambaye inamsukuma. There is something ambaye inamsukuma na anataka kufanya hivyo. Kwa hivyo ana exercise, yani through the intelligence ana exercise hiyo. So when we come to Christianity, to building Christian character, naye we have that child in us. That is the inner man ambaye amezaliwa, ambaye akizaliwa anataka na yeye kufanya nini? Kukua. Lakini hii kukua kwake naye there are some impediment ambaye sisi wenyewe kwa sababu ya tamaa zetu tutakuwa nazo. Kuna vikwazo nyingi sana tutakuwa tunazuia yeye sisi wenyewe. Sasa hapa ndio tunaambiwa badala ya kuzuia hizo vikwazo tunatakiwa kupromote vile that power of Christ Jesus which is in us itafanya nini? Itafanya kazi yani ndani yetu na i build a good Christian character ambaye it is a character of our Lord with power. Na hiyo ndio tunaita spiritual power. Sawa sawa? Otherwise usipo build that character, niliwaambia usipo build that character Yani we promote, then wewe mwenyewe hautakuwa na power. Niliwaambia the early Christian, they had power to do even miracles, kufanya mambo mengi sana. Hii power ni sasa ndio nawafundisha. You have that power in you. The only things ambaye wewe umefanya hiyo power is dormant. Haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe, wewe umekuwa impediment, umekuwa kikwazo. You don't want to promote that power. Hautaki ku exercise that power vile inatakikana. Ndio that power, that man ambaye ni the spiritual, yani spiritual power in you igrow na ipate nini? Ipate nguvu ya kufanya kazi ile inatakiwa. Sasa unakuta sisi tunakaa, Wakristo wanakaa miaka mingi sana because that power is not there. So they exercise Christianity with the outward power. Ambaye sasa hii outward power tunasikia tunaambiwa it is a form of religion without the power. Without the power. It's a form. Ni kwa sababu wewe unataka tu kuonekana unaenda kanisa, unataka kuonekana umebatizwa, unataka kuonekana tu na mwili huu wa nje. But that power, you don't want to promote it. It is there but dormant. Na nani anafanya iwe dormant? Ni wewe. Ni wewe. Ni kwa sababu umeisahau. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa ndio kikwazo. Wewe mwenyewe haujajielewa. Tumesema huyu mtoto akianza kukua, anaanza kuwa na consciousness ya mwili yake, anaanza kuijua, anaanza kuisikia. Na wewe kwa sababu ile power is dormant, you don't have consciousness of that spiritual power. You don't have it. So you don't feel it. You don't know how powerful it is. Kwa hivyo hujijui. Spiritually ufanye nini? Hujijui. Spiritually unakuta haujijui at all, at all. Because wewe mwenyewe umeneglect, umekaa miaka yote wewe unafundishwa mambo tu tunaenda mbinguni, but wewe Christ alisema the kingdom of God has come and this kingdom is within you, within us. Sasa kwa nini mambo gani ingine watu wataka kuambiwa? That kingdom is within us. That means the power of heaven, it is within who? Within you. It is the power of heaven, yani is within you. Sasa hapo ndio shida inatokea. Watu wengi hiyo wana neglect. Ni kwa sababu hawajielewi, they are not conscious of that power. Kwa hivyo hapa tunataka as we go on tujaribu tuweze kuona kana kwamba people can realize themselves. You can realize your spiritual power in you. You promote that power. And this one, you'll only promote it through your character building. And that character building ni kujua neno la Mungu and kabisa kabisa kusimama na the character of our Lord Jesus Christ at all time. Na hapa hakuna mambo ya kusema ati oh, unajua hii mimi hii sijui kama naweza. Hapana. Tumeona to be a perfect woman ama man lazima ufanye nini? Kila kitu in the right time and the right place and in the right way. That is to be a child of God. The right place, the right time, and the right way. Once you do that, you are promoting the kingdom of God. Hapo sasa ndio utaanza kurealize that power. Lakini ukiwa sasa wewe kama sio the right place, unaifanya the wrong time. Kama unaifanya the right time, unaifanya the wrong way. Sasa unakuta wewe unakuanga nini?
Umeichanganya.
Umeichanganya. So you are not nini. In fact, there is a point ambayo inasema Binadamu always there is that affinity of heaven katika binadamu. Kuna mvuto ambaye wanga inavuta mtu towards heaven. Na heaven, wakati unakuwa mvuto hii inakuvuta toward heaven, tunaita equilibrium, ni kumaanisha where there is harmony. Where there is harmony. Harmony ni kusema kila kitu iko nini? Iko sawa. It is in equal. It is equal. That's where God is. But when we are in this nature, we are unequal. Kila kitu tunafanya, unafikiria hii, mara unafikiria hii, mara yani we are never equal. Yani unakuta mtu, hata kwa nini watu wanapata depression? Ni kwa sababu anafikiria hivi, mengine inakuja ni hii, tena ako bio hii, ako sasa unakuta ni kama watu kutoka asubuhi watu wanakuwaga ni kama wako confused. Hata mtu akija jioni, hata ukimuuliza mambo imekuwaje, hata akwambii sijui imeenda namna gani. We are ever confused. So wakati tunasema building a character here, you can build a character of this world, yes, but remember, if you are going to build a character in Christ Jesus, you are going to harmonize yourself. You are going to harmonize yourself. And this harmony is the only thing ambayo italeta peace in you. And you'll be so peaceful. You'll be so peaceful. And that's why if you want to know, there is what we call music. You see music, you will find that every person akisikia guitar anasikia vizuri, especially kama inachezwa kulingana na tradition. Kuna kitu wanga ina send a certain message. Hata mtu asiongee, gitaa tu peke yake hivi, unakuta mtu anasikia kabisa, hata anaanza kusikia kweli hapo kuna music inaendelea na unasikia hata anaanza kutega masikio. Na kabisa kabisa ndio unaona watu wengi wanapenda kuweka music, na akiweka music analala. People have never known huyu mtu nini wanga inasukuma mtu. But somebody is looking for how he is music inajaribu kuharmonize yeye, kuleta yeye to that harmony, to harmonize his mind, inaileta pamoja. Na ikiharmonize his mind, inapeleka, when your mind is harmonizing, inakupeleka karibu na nani? Na Mungu. That's why ukiuliza mtu nini anasikia katika music, atakwambia anasikia nini? Anasikia vizuri, lakini ukimuuliza ni uzuri gani, anaweza sema, lakini yeye anasema anasikia nini? Kuna kitu mtu husikia na inamvuta na inamvuta kabisa na kabisa, hata mwingine anavutwa na hiyo, anavutwa na hiyo, mpaka mwingine anasikia muziki mpaka analala na anasikia wacha wacha. Sisemi hii music ya hii inapigwa saa hii, hii hawa young people ambayo inapiga mpaka inapasua vichwa, wacha na hiyo, hiyo sio music, that's noise. Ukienda katika wale watu walikuwa wanacheza music ambaye wakati wetu tulikuwa tunaita blues, blues music, hiyo ilikuwa ni ya kuharmonize. Hiyo muziki ukisikia unasikia kabisa kabisa, hata unaweza lala. It is a good music ambayo zilikuwa zinachezwa na watu hapo mbele. Siku hizi hakuna music, siku hizi ni noise. So that music inajaribu kuharmonize wewe, ina harmonize all what you have, alafu inajaribu kukupeleka karibu na Mungu. That's why unasikia vizuri na unasikia kabisa uko sawa. Na ndio unaona wakati mtu ameenda amesikia muziki pahali, unaona anaanza kufanya mwili namna hii, si ndio? Yeah? Sasa anajaribu kucheza. Hii kucheza na mwili hivi, it is yani it is he is trying to harmonize the mind and the spirit body, the spirit of the body. Manake we have what we call the spirit of the body. Hii spirit of the body and the spirit of the mind. Sasa wakati amesikia, anasikia hata hii mwili naye kuna pali inataka kunyoroshwa. Sasa anajaribu kucheza. That's why, na ndio unaona wakati watu wanacheza, na muangaliage mambo, manake mimi naona muangaliage. Ukiona kama music competition, utaona yule mtu anacheza, anajaribu kucheza a rhythm ambaye hata wewe hiyo rhythm unaona Iko na coordination fulani, sijui kama tunaelewana. Anajaribu kuharmonize those movement, manake vile anaziharmonize na vile zinakuwa equal, hivyo ndivyo unakuta mwili inasikia vizuri. Ni kwa sababu kuna harmony inajaribu kutafuta, manake inakuaga distracted, inakuaga mwili inakaa. Sasa music inajaribu kufanya nini? Kuileta pamoja, na ndio naona mtu anasikia vizuri. Hiyo kusikia mzuri ni kwa sababu ya hii ya that harmonizing. That means character. Wakati character is balanced in the right time, in the right place, and in the right way, I'm telling you, that is marvelous. That is God in man. Ukijua kubalance hizo tatu, na usione kama ni rahisi, usione kama ni rahisi. It is very hard. Utakuja kuona because mwingine atakuja aseme, "Ah, si mimi naifanya in the right time and the right place, eh? And the right way." Sasa yeye anafikiria it is the world, mambo ya hapa duniani ndio inaongelewa hapa. Sasa yeye hiyo mambo yote anafanya, ukiangalia in a spiritual utakuja kuona bado haija harmonize. Kuna mambo alifanya kwa sababu ya tamaa za mwili, lakini alifanya in the right time. So it means a lot wakati tunasema in the right time, right place and in the right way. Which is the right way? Ukiulizwa, which is the right way? It is in accordance with the will of who?
Will of God.
Ni wangapi watafanya?
Wachache.
Ni wangapi watafanya in the will of God? In the right time, in the right place, and in the will of God. So without having the true knowledge, it is not easy. Utakuja kuona it is not easy to attain to that goal. Manake mambo mengi ambayo utafanya, utakuja kuona to do it in the right way ni kusema to do it in the will of God, yaani vile Mungu kabisa anaona hivyo ndio inatakikana. Tena usione kama ni rahisi. Itakuwa bado unaweza kuifanya in the right time, the right place, lakini in accordance with the will of God, tena hapo unapotea. So sio mambo rahisi. Kwa hivyo, God willing, next time we shall see more about this knowledge, true knowledge, because we must do everything in knowledge. So we shall see, yes, we want to build a character and a good character where everything we are going to do it in the right way, the right time, and in the right place. But then, what do we need? We must have the knowledge how to do it. We must have the knowledge how to do it. So, God willing, we shall come to look at that. We shall come to look at that. We shall see the knowledge, the road to knowledge. Tutakuja kuangalia the road to knowledge. Ndio sasa tujue tumefanya our character truly is going to be in line with the will of God. The road to knowledge in order to build a good character. So tumeangalia basically how to build a good character. Tumeangalia juu juu. Tutakuja kuona the road to that knowledge. Ndio sasa tujue kabisa how we are going through to build our character with the real knowledge, but not speculative knowledge. Tukiangalia hiyo, God willing, tutaendelea tukiangalia polepole tuone, na kwa wale watu ambaye wataifuatilia vizuri, tutakuja kujua mambo mengi sana ambaye to many they are theories, but to us we shall make them to be practical. God willing, ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tuyajue. Amen.